Kwanza kwa jina naitwa Tujanaeli Nikomboule Mchomvu. Kwanza kabisa baada ya kupokea taarifa hii ya kwamba kampuni itafungwa, kutokana na kwamba kwanza kabisa DYNASTY tumeitegemea kama sisi wafanyakazi, inatupatia kipato kwa namna moja au nyingine, kiwe kidogo au kikubwa, ni kipato ambacho kinatusaidia. Hivyo basi tungeomba hata kama ni rais wetu, hata kama ni viongozi wa aina gani, watusaidie ili kampuni yetu isiweze kufungwa tukakosa yale ambayo tunahitaji, kwa sababu ukiangalia familia zetu zinatutegemea na wengi wao ni wale ambao bado hatujawa na kitu chochote cha kusema kwamba sasa unaweza ukamove kwenda kujisaidia kwa namna moja au nyingine. Bado tunategemea kipato cha hapa hapa. Bado ukiangalia kampuni yetu sio kwamba inaingiza kila siku kila siku. Huwa uwaga kipato kinapatikana labda siku za weekend, na sio kwamba ni kivile, kwa sababu unaona hata miezi yenyewe sio miezi ya biashara. Kwa hiyo tunakuwa tupo tunaishi tu kwa ajili ya kuvumilia na kusema kwamba kazi ni kazi na unafanya kazi kwa nia au kwa moyo, lakini tunaomba serikali tusaidie kampuni yetu isifungwe, yani watusaidie, yani tunaomba, tuko chini ya miguu yenu, tunaombeni mtusaidie kampuni yetu isiweze kufungwa ili tuweze kupata kipato hata kama ni kidogo. Tunawaombeni sana. Kumbukeni pia kuna gonjwa hili la corona. Watu wanaingia huku mmoja mmoja kwa ajili mnaona kama vile hawatakiwi watu kukaa karibu karibu. Kwa hiyo wateja wanakuwa wachache. Kama ukiona kama weekday wateja ni wachache mno, unakuta tunakaa tu. Sasa hata tukikaa tu hatuna kazi ambayo tunaifanya zaidi ya jioni, japokuwa kidogo, lakini hakuna kitu ambacho tunakipata. Hivyo mkitufungia au tukifungiwa na bosi wetu itakuwaje? Tusaidieni, tunaombeni msikie kilio chetu, kama ni rais, kama ni wao watu wa kodi, mtusikie kilio chetu, msituangushe. Tunaomba, sisi pia ni wanadamu kama nyie. Tutaenda wapi sisi? Watu wengine tunatoka mikoa ya mbali, tuko hapa kwa ajili ya tegemeo la hapa DYNASTY. Tunaombeni sana, tuko chini ya miguu yenu.
Kwa jina naitwa Hilda Kaniki. Kwa kweli mimi DYNASTY itakapofungwa mimi, ina maana hata watoto wangu hawataenda shule. Mimi nikiwa kama mama, ndio kama baba, nategemea niwapeleke shule, niwape chakula. Lakini kama panafungwa ina maana familia itakuwa imesambaratika kabisa. Kwa kweli tunaomba kabisa, tuko chini ya miguu yako kiongozi wetu mkuu Rais John Magufuli. Hebu angalia kipato cha DYNASTY. DYNASTY kipato chake kiko chini sana, lakini tumewekwa watu wengi sana. Bosi wetu anajikaza anavyoweza ili atulipe mshahara, lakini tunachoingiza na tunachokilipwa ni tofauti sana na kodi. Kwa hiyo tunaomba vipi mtuangalie, mtupunguzie hata kidogo, angalau wasishindwe, tuweze kusomesha watoto na kuwalisha pia. Watu wengi sana tumeitegemea DYNASTY, macho yetu yako hapa. DYNASTY watu walikuwa wananyongwa huku huku mapolini, walikuwa nini, lakini sasa hivi taa zimeenea kila mahali. Pana mwanga, watu hawapati matatizo kama waliokuwa wanapata siku za nyuma.
Ndugu mtangazaji, mimi ni Manase Mwakale, mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni ya DYNASTY ambayo tuko hapa katika fukwe za Ununio. Ni fukwe nzuri kabisa, fukwe za wazi kabisa, ni fukwe ambazo zinakaribisha kila mtu. Tuko hapa kwa kusaidiana na wenzetu wa machinga na wavuvi wa eneo hili. Waliotukaribisha hapa ni wavuvi chini ya mamlaka ya serikali za mtaa, na tumefanya biashara, tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu sana mpaka hivi karibuni ndipo tunaona kunakuwa na mabadiliko. Kwa kweli mabadiliko yaliyokuwepo sasa hivi ambayo ndio tunashughulika nayo ni ongezeko kubwa sana la ushuru wa kufanya biashara katika sehemu hii. Mwanzoni tulikuwa tunalipia vibanda, walikuwa wanachukua ushuru kwa kila kibanda. Sasa hivi wanasema wanatakiwa ushuru wa eneo, ni tozo ya kutumia eneo la wazi ambalo wanasema wanachaji kwa square meter, ambazo ndio hizo. Kwa hapa kwetu inakuwa ni tofauti sana na fukwe zingine. Sisi wateja wetu ni watu wa weekend tu, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa hakuna biashara kabisa hapa. Na wateja wetu ni watu wanakuja kutoka Mbagala na Temeke, wanakodisha madaladala, ndio wanaokuja kwenye fukwe hizi. Hatuna biashara za wazungu wala dola wanazozungumzia.
Kwa majina naitwa Harfani Minchando Mzee, ni mwenyekiti wa vijana lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa ndani ya mtaa wetu wa Ununio. Leo imetujia taharuki baada ya kusikia taarifa za kwamba baadhi ya wafanyabiashara ndani ya mtaa wetu wanataka kufunga vyanzo vya biashara vyao, ushaona bana, kutokana na kuwa na kiwango kikubwa cha kodi ambayo wamepangiwa ndani ya serikali.
Kidogo imetushtusha, lakini sisi ni sehemu katika sehemu ya serikali, siwezi kuipinga serikali yangu, lakini vile vile kwamba nikiangalia sababu ndogo ndogo ambazo zinazifanya mimi kidogo nione kidogo nimekuwa mnyonge katika hili, japokuwa sina mamlaka ya kupinga, ila kwamba hizi sehemu za biashara ambazo ziko bichi kiukweli zina manufaa makubwa sana ndani ya mtaa wetu, kutokana kwamba hapo awali kulikuwa poli, lakini sisi kama serikali ya mtaa tukakaa chini tukabawabu, walipokuja watu wakatuomba yale maeneo tulitoa kwa kuwapa pasi na kuchukua chochote kutoka kwao. Yalikuwa mapori, watu wanafanya uharibifu mkubwa kule, watu wanabakwa kule, watu walikuwa wanauawa, watu walikuwa wanafanya matukio makubwa tofauti tofauti. Lakini toka ujio wa wafanyabiashara hawa, zile sehemu zimekuwa safe kwetu sisi, kwamba kidogo kwamba yale matukio yamefanyaje, yamepungua, yameisha, sio yamepungua, yamekwisha kabisa. Badala yake imekuwa ni chachu ya ajira kwa vijana wetu. Vijana wengi wamekuwa wakiajiriwa kule, lakini si vijana wa Ununio tu, vijana wa sehemu nyingine kutoka Tandale, kutoka Mbagala na sehemu nyingine tofauti tofauti, ambapo vile vile imekuza uchumi ndani ya mji wetu. Kuna wamiliki wa nyumba tofauti tofauti huko kwetu wamepata wapangaji, swala ambalo chumba ulikuwa una uwezo wa kukishikilia mtu zaidi ya miezi 6 kisipate mtu, lakini leo hii tumepata wapangaji wa haraka haraka kutokana na kuwepo kwa hizi DYNASTY. Lakini vile vile mapato yamefanyaje? Yameongezeka, na hata tumefikiria kuongeza ruti kutoka Makumbusho kupita kwenda Mbweni kwenda na sehemu nyingine. Tumeliombea hilo kutokana kwamba kuna interior penetration, watu wanazidi kuingia kutoka sehemu tofauti tofauti.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.